Naitwa Suzana John Komba, mimi ni afisa afya, lakini pia mimi ndio mratibu wa hii huduma ya hedhi salama ndani ya mkoa wa Katavi. Yaani katika mkoa wa Katavi mafunzo haya ni kama ndio ya kwanza kuyapata sisi. Kwa hiyo mimi kama mkufunzi, mimi kama mratibu, kupitia mafunzo hayo ambayo tumepewa na Plan International kwa kupitia ni mradi wa uzazi wa vijana kwa mimi kupitia VUMA, kama sisi kazi ya mkoa, mafunzo ambayo tumeyapata hapa hayataishia hapa. Sisi kama mkoa tuna wajibu pia kuhakikisha kama mafunzo haya yanafika mpaka ngazi ya chini, ambao kwenye ngazi ya shule na ngazi ya jamii. Na kwenye ngazi ya shule tumeona kama changamoto ziko ni nyingi. Unakuta wanafunzi wanakosa ile hali au morali ya kusoma masomo sababu anakuwa katika zile siku zake. Na hii kupitia mafunzo haya ambayo tumeyapata watu wa afya na watu wa elimu, elimu hii itafika mpaka mashuleni kwa makundi mbalimbali, kuhakikisha kwamba hii elimu inawafikia ili watoto waweze kusoma masomo katika hali ya usalama na hali ya furaha. Sisi kama mkoa kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto mbalimbali mashuleni katika masuala mazima ya hedhi salama, tutahakikisha kwamba kila shule inakuwa na miundombinu ya kule chooni kunakuwa na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike wa kwenda kuhifadhi zile padi zao, lakini pia kuhifadhi katika mazingira kwenda kubadilishia nguo. Na huu ni mwongozo ambao upo na Wizara ya Afya umetolewa kwamba unapojenga choo shuleni lazima kuwepo na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike, kwamba kunakuwa na mahitaji yao kule, kunakuwa na hizo pads, kunakuwa na nguo za kubadilisha. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunahakikisha kwamba hivi kupitia mafunzo haya kila shule tutasimamia na kufuatilia kuhakikisha kwamba kila shule inaweka chumba maalum cha watoto wa kike cha kwenda kujistiri wakiwa katika hedhi.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Lilian Ndiamkama, ni mratibu wa afya shuleni Halmashauri ya Wilaya ya Mlele. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu hapo awali. Nilikuwa siwezi kuelewa kwamba hata walimu wetu wa kiume shuleni na vijana wa kiume wanaweza wakapata hii elimu na wakaweza kuwasaidia mabinti wanapokuwa shuleni, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Baada ya kupata mafunzo haya sasa, nitakaporudi katika halmashauri yangu, nitakwenda kukaa na walimu wa afya na shule na lishe shuleni wa shule za msingi na sekondari, tuweze kuwajengea uwezo namna nzuri kabisa ya kuweza kuwasaidia mabinti wanapokuingia katika kipindi cha hedhi kwa mara ya kwanza, lakini pia wapo ambao walishaingia kwenye hedhi ila hawana elimu namna gani wanaweza wakajikinga wakati wa hedhi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Beatrice Gati, nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa kama afisa elimu watu wazima, lakini pia ni mratibu nayesimamia masuala yote ya afya katika shule za msingi na za sekondari zilizopo katika mkoa wetu wa Katavi. Katika mkoa wetu tuna changamoto kubwa katika shule zetu, hususan katika swala zima la hedhi salama. Changamoto zilizopo shuleni kwanza ni upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya watoto wa kike kuweza kujisafisha wakati wa kipindi kile cha hedhi. Lakini pili, tuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya hedhi salama shuleni, kwa mfano pedi ni changamoto kubwa sana shuleni. Changamoto hiyo inapelekea utoro wa rejareja kwa wanafunzi wa kike, ambapo unakuta katika kila mwezi mwanafunzi wa kike anakosa siku 3 mpaka 4 shuleni, kitu ambacho kinaathiri taaluma ya mwanafunzi. Lakini changamoto nyingine tulionayo shuleni ni changamoto ya miundombinu rafiki kwa ajili ya kusaidia hedhi salama. Kwa mfano, hatuna vile vyoo vya usiri ambapo ni chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kwenda kujihifadhi. Lakini pia tuna changamoto ya elimu ya hedhi salama kwa wanafunzi wetu. Bado elimu inatolewa lakini sio kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo watoto wengi bado hawaelewi namna hedhi salama inavyotakiwa kuwa, especially katika swala zima la usafi pamoja na uhifadhi na utupaji wa zile taka au zile pedi ambazo zimekwisha kutumika. Sasa kupitia elimu hii ambayo tumeipata hapa, sisi kama mkoa kwa kushirikiana na halmashauri zetu tutakwenda kusimamia utekelezaji wa huu mwongozo wa hedhi salama katika shule zetu.
Naitwa Henry Bendera, nafanya kazi na shirika la Plan International Tanzania, nasimamia mradi wa afya ya uzazi kwa vijana unaotekelezwa na shirika la Plan International Tanzania. Na kimsingi tumewafundisha swala zima la hedhi salama, lakini pia tumewafundisha kuhusu maabara ya hedhi salama. Maabara ya hedhi salama ni nini? Ni maabara ambayo inatumika kuwafundisha kwa vitendo vijana kuhusiana na masuala ya hedhi salama. Imekuwa ikitumika na shirika la Plan International Tanzania katika miradi mingine katika mikoa mingine. Tumeona ni vizuri hii maabara pia ikaja ikawa inatumika kuwafundishia vijana katika mkoa wa Katavi.
Mradi wa VUMA ambao ni vijana na ubora malengo na afya unatekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Katavi, kama nilivyosema na shirika la Plan International Tanzania na washirika wenzake wa Femina Hip na Umati, na lengo ni kuboresha afya ya uzazi kwa vijana katika mkoa wa Katavi.